Kuna kitu nimekikosa. Eh? Nini? Nasema kuna kitu nimekikosa. Nini? Mwana FA aligombana na pombe. Hebu itume.
Habari za jioni, mabibi na mabwana, karibuni sana. Kwa hiyo kwa kifupi tu tutafanya interview kidogo kilichotokea leo ndani. Asanteni sana kwa kufika. So tutaanza tu tutaenda straight kwenye maswali. Tutaanza na mheshimiwa. Najua mmeongea sana ndani kuhusu kampeni ya leo, kuhusu leo, kwanza hongera sana Taifa Stars kushinda. Tumefurahi sana. Kwa hiyo naomba tuwe na tupunguze sauti kidogo. Asante sana Henry. Asante sana. Kwa hiyo labda nikianza na wewe mheshimiwa, umeonaje kampeni ya leo Serengeti Lite Light Imagination kuchangia katika maendeleo ya
Ambacho kimeingia kutupoza mioyo baada ya msiba mkubwa ambao umetokea baada ya ajali iliyotokea Jumamosi iliyopita, na tunafahamu Watanzania bado wako kwenye majonzi. Mheshimiwa Rais ameambia zile saa 24 shughuli za uokoaji ziendelee, lakini hatuna uwezo wa kubadilisha ratiba za CAF. Kwa hiyo hiyo imebidi tucheze na Watanzania wamejitokeza sana kusapoti timu yao. Sijaona nzuri sana, inaonyesha kwamba wana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo asanteni wote na hongereni tena kwa kuondoka pale kwenye fainali za Mataifa ya Afrika. Kuhusiana na kampeni hii, niwashukuru Serengeti mara zote wamekuwa wakitusapoti sana kwenye shughuli mbalimbali zinazowahusu vijana wa nchi hii, na tumefanya nao kazi kwenye maeneo mengi. Sio siku yake leo, tukipata wakati wake tutaongelea. Lakini kampeni hii imekuwa ya aina yake ya kwanza. Kama ambavyo nimesema ndani, sikuwa nategemea watu wanaweza kuvaa nguo za kijani ambazo sio za Chama cha Mapinduzi na zikapendeza hivi, lakini hali kadhalika wakafanya tangazo la kiwango cha kimataifa kiasi kile, asilimia 97 likiwa limefanywa Tanzania na vijana wengi wa Kitanzania wakiwa wamepata ajira mle. Hii inaonyesha kwamba Serengeti wanaendelea kutusapoti. Serengeti wamekuwa wakitupa miaka mingi kwenye kutengeneza ajira za vijana, lakini kwenye support viwanda vyetu vya filamu, viwanda vyetu vya muziki, wanaendelea kuifanya na kwa kiwango cha hali ya juu sasa hivi. Nashukuru kwamba wamemchukua Von Prince kuongoza kampeni hii, na hii ni yale miongoni mwa yale ambayo tulikuwa tunayaomba muda mrefu, wakati hata tunafanya mziki kwa 100% ambazo zinafanya biashara Tanzania ziwekeze kwa wasanii na sanaa za Kitanzania. Kwa hiyo hii inatia moyo sana na naamini haitakuwa ya mwisho, wataendelea kuanzia hapo. Lakini niwapongeze kampeni hii nzuri, imeandaliwa vizuri na naamini itakuwa na matunda makubwa kwa Serengeti, lakini na kwa jamii kwa ujumla.
Asante, asante sana. Kabla sijaenda kwa Tanzanian Prince au African Prince, naomba niguse kidogo baraza la BASATA. Kama umeona leo hii kampeni ya Light Imagination, kwa kifupi tu, BASATA na wasanii wa Tanzania, growing the culture and art in Tanzania, unaonaje hii kampeni?
Asante sana mtangazaji kwa swali zuri, lakini pia niungane pia na naibu waziri kwamba Watanzania tuko kwenye majonzi, lakini pia Watanzania leo tumekuja tena pamoja kwa timu yetu kushinda. Kwa hiyo tunaangalia Tanzania tulivyo na umoja mkubwa, lakini kipekee tukio la leo ambalo ni la kihistoria, Light Your Imagination ni jambo kubwa, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwanza tunajivunia wasanii wetu wameendelea kuwa wasanii wanaoipeperusha bendera ya Tanzania ndani ya nchi na kimataifa. Nasema nabii akubalike nyumbani kwako. Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia, lakini sasa anachukua muziki, tunasema ni beyond borders. Sasa kwenda kwenye makampuni makubwa kama haya ya kulipa kazi kama hizi, lakini na wasanii wengine ambao wanapata ajira. Hii inaonyesha namna gani sanaa yetu inazidi kusonga mbele. Na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tupo kwa ajili ya wasanii wetu, lakini kuweka mazingira sawa pia na wafanya biashara nao wafanye biashara. Light Your Imagination is amazing, inatupa fikra nyingi, lakini kuwahamasisha vijana kwamba wafikirie beyond borders, wawe wabunifu, wastiki kwenye ndoto zao, maisha yao yatabadilika. Sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, sanaa ni biashara, sanaa inajenga uchumi wa nchi.
Asante sana. Sanaa inajenga uchumi wa nchi. Sasa basi, Prince Diamond Platnumz, kwa wale ambao bado hawajaiona hii Light Your Imagination campaign, wengine wamepata fursa kwa kuiona leo, lakini itatoka baada ya leo, baada ya hapa. Ongea tu kifupi hii kampeni umeionaje? Historia yako fupi na hii kampeni, tuanze na mpaka leo tumelaunch.
Kwanza ni heshima kubwa kushiriki katika kampeni ambayo ina motivate Watanzania kuamini katika ndoto zao, kuamini kwenye wanachokifanya, na naamini kabisa kampeni hii licha tu ya kwamba sisi kama Serengeti tunauza hizi bidhaa, lakini zitaenda kubadilisha maisha ya watu. Na nikiwa kama balozi ndio vitu vya msingi na vya muhimu sana. Na makampuni ambayo nashirikiana nayo najaribu kuambia kwamba itakuwa ni fedheha kwangu mimi kushiriki kwenye jambo ambalo halina faida au tija kimaisha pia kwa watu ambao wanasupport. So nashukuru na heshimu sana Serengeti, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sio tu wanafanya biashara kutengeneza fedha, lakini wanawafikiria Watanzania, wanafanya vitu ambavyo in one way or another vinabadilisha maisha, kuwagusa maisha ya Tanzania. Leo hii unaweza ukaona kampeni hiyo kama kitu cha kawaida, lakini kupitia hiyo kampeni itaenda kuwa motivate watu ambaye alokata tamaa apige hatua. Tazama hapa alikuwa anazungumza mambo mengi makubwa mle ndani. Watu waliokaa hapa ni watu ambao wana historia kubwa sana ambazo pengine wangeweza kukata tamaa wasingekuwa hapa. Tuko na Mwana FA hapa kwa jina la kisanaa, lakini mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni, michezo, lakini ameanzia kwenye sanaa, na kabla sanaa alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, mwananchi tu wa kawaida, afanya shughuli zake, anasoma, akapenda muziki, akaanza kufanya muziki taratibu taratibu, lakini alikuwa na imagination zake, alikuwa na ndoto zake, akazishughulikia. Leo hii amekuwa sio tu mwanamuziki, lakini ni mtu ambaye tunamtegemea katika kutuwakilishia malalamiko yetu au kututengenezea njia nzuri ya sanaa, michezo na kadhalika. Sasa kupitia yeye tunaweza kujifunza vitu vingi na kuona kumbe vitu vinawezekana. Kwa kampeni kama leo tuna launch na bahati ya watu ambao tumebahatika kuwa nao hapa, naamini kabisa naenda kuwatia moyo watu na kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Just be positive, light your imagination, fanya kazi kwa bidii, muheshimu kila mtu. Kwa sababu mimi naamini sana katika heshima, kwenye kuheshimu unachokifanya, kuheshimu watu. Hauwezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakushika wapi. Sasa nawapongeza Serengeti na I'm so excited na hii kampeni kwa sababu naamini kabisa inaenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana.
Asante sana. Back to you, the Managing Director of Serengeti Breweries. Just one question. How does this campaign really align with our long-term vision for the youth engagement in Tanzania and really growing the brand?
Thanks a lot, Rispa. I mean, for us at SBL, this campaign is not just about the mantra, light your imagination. There's quite a lot of depth and meaning. First of all, this epitomizes the journey that we've been on as a company here. You know, we've been driven by our imaginative prowess. We've been driven by innovation. We've been By that consistent desire to want to fulfill the aspirations of our consumers. So for us, Light Your Imagination is about us providing a platform to galvanize the youthful energy in Tanzania, to make everyone understand that their imagination can be actualized if they work towards it, and they need to continue to believe in themselves. If you think about the partnerships that we have with Diamond Platnumz and what he has been able to do with his career, if you think about Mheshimiwa Hamis Mwana FA and what he's been able to achieve in his career, I think that these are credible examples that the youth in Tanzania can continue to sort of be inspired by, as they continue to live their dreams and aspirations. So for us, it's extremely strategic. Serengeti Breweries has been here